Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ya, ni wakati mwingine ama kipindi kingine ambacho Mungu amependezwa tupate kukutana mahali hapa katika huu ushirika wa Africa Repent, ili Roho wa Kristo apate kutufundisha. Na ni vyema tufungue kwa maombi. Pokea sifa Mungu wa baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu, Baba tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana umependezwa tukutane mahali hapa tupate kusikia Bwana kutoka kwako. Mungu, enda ukatuongoze, enda ukanipe ujasiri na imani kwa ajili ya kushiriki neno lako mahali hapa Bwana. Maana ni neema kwa hii fursa ambayo umenipa Bwana. Si kwamba nastahili ama mimi ni bora zaidi ya yote yule Bwana, mbali neema yako Bwana. Enda ukazidi kunitumia kama chombo chako Bwana. Enda ukazidi kutumia kila mmoja ambaye anashiriki neno la kweli. Yote ambaye Bwana anahubiri Injili pasipo kutaka chochote kutoka kwa mwanadamu, bali kwa tarajio la nafsi ziokolewe Bwana. Mungu, enda ukatusaidie Bwana, enda ukatuongoze Bwana, enda ukatusamee dhambi na uovu mahali popote ambapo kila mmoja mahali hapa, hata wale wanaonisikia wameenda kinyume na neno lako Bwana, enda ukasamee Bwana. Hata waliombea Tanzania Bwana, enda ukawaweke chini ya miguu yako Bwana. Enda ukatumie upanga wako Bwana kukata na kuvunja kila moyo ambao ni mgumu. Vunja kiburi, vunja ujeuri, vunja unafiki na upumbavu Bwana. Ondoa ujeuri Bwana. Enda Bwana ukajitukuze Bwana kwa kila moyo wa kila mmoja Bwana. Katika jina lililo kuu na safi la Kristo aliye Bwana na Mkombozi, tumeomba na hata kuamini. Amen. Asili ya mwanadamu. Asili ya mwanadamu ndio mada ya ujumbe wa leo. Alafu tuangalie kitabu cha Zaburi 55 mstari wake ni wa 5. Zaburi 51 mstari wake ni wa 5.
Zaburi 51 mstari wa 5. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani.
Hivyo ndo maandiko yananiambia na yanakuambia. Tafsiri yangu inasema, hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Hii ndo asili yako Lydia, na ndo asili yangu, na ndo asili yako Winifrida na Abraham. Huu ujumbe ni bora zaidi kwa mtu yote ambaye Kristo hajaumbika kwa moyo wake. Na hata wale ambao tuko ndani ya Kristo pia ni ujumbe mzuri, uzidi kujitafuta. Kama kuna mahali popote umekuwa ukienenda kama mtu wa mataifa, mtu ambaye hana Kristo. Ya, maana Paulo pia anatuambia tujichunguze kama tuko imara katika imani. Kwa hivyo huo ni ujumbe pia wa watakatifu kujitafuta, kama kuna mahali popote una mapungufu ukatubu na ugeuke. Pia mimi nijiangalie na nitubu na nigeuke. Mungu anasema tumezaliwa tukiwa waovu kweli, tukiwa wenye dhambi, na hili si jambo la mchezo, maana kama hii ndo asili yangu na ndo asili yako, na tukifa na hii asili, Mungu anatuweka jehanamu, na hakuna tafadhali pale, maana imeandikwa kutoka Adamu wa kwanza tunazaliwa na hii hali, na mpaka tukutane na Adamu wa pili tuzaliwe tena katika mauti yake ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo angalia njia zako na niangalie njia zangu. Umefikia imani ama kama uko katika toba? Uwe huu ni ujumbe wa kusukuma ufikie imani. Nilizaliwa mwenye dhambi. Haya yalikuwa maombi ya Daudi baada ya kufanya uzinzi na Bathsheba. Daudi alipata ufunuo, akapata kutambua asili yake ya kuzaliwa. Na inashangaza, mimi na wewe hatujatambua hii asili, na hata kama umeitambua, umechukua hatua gani?
Kama umetambua hii asili kweli, mimi hii ndo asili yangu ya kuzaliwa, na unaendelea kuchezea dhambi, unaendelea kuchezea dhambi, unatarajia mwisho wa maisha yako utakuwa namna gani? Ukiondoka katika huu ulimwengu, Mungu atakuweka mkono gani? Yesu akija leo akisimama, utakuwa kulia ama utakuwa kushoto? Yeah. Yaweza kuwa unajua kweli nilizaliwa mwenye dhambi, lakini unakaa maisha ya upuuzaji. Unakaa maisha ya upuuzaji. Mungu amekupa nafasi ya kutubu, lakini unachezea ile nafasi. Unachezea ile nafasi. Litakuwa jambo la kuhuzunisha sana kuingia jehanamu wakati kila siku ulikuwa na mtu ambaye anashiriki neno la kweli, neno ambalo aliongeza na alipunguzi, neno la kweli kama vile limeandikwa katika Biblia na linafafanuliwa vizuri kwako ili uelewe, alafu kwa uzembe na unafiki urudi tena uingie jehanamu. Utakuwa ni upumbavu wako. Yeah, si upumbavu wa mtumishi, utakuwa ni upumbavu wako. Mtu yeyote ambaye amekutana na injili ya kweli na akaisikia na akapuuza, huyo mtu hata akifa katika hali ya uovu, Mungu akimweka jehanamu, hata hakuna kitu anaweza zungumza. Atamwambia huyu nilimweka hapo, ulisikia, na huyu alikuwa anakuja unasikia, na huyu alikuwa anakuja unasikia, lakini unapuuza mchana mzima, unashindia unafiki. Unashindia unafiki. Uovu wa Bwana hauta Bwana hatahukumiwa kwa sababu ya uovu wa mke, ama mke ahukumiwe kwa sababu ya uovu wa mume wake. Haiwezekani. Mungu anasema haki kwa ajili ya mwenye haki na uovu kwa mwenye uovu wake. Kwa hivyo ni uangalie, ya utambue hii asili, upokee ufunuo kwamba umezaliwa ukiwa mwenye dhambi, na ukipokea ufunuo, je, umechukua hatua gani? Na kama kweli hujachukua hatua, chukua hatua. Muda upo wa kutubu. Muda wa kutubu ni huu, hakuna nafasi nyingine. Unaweza ukafa usiku ama nikafa leo usiku, na kama sijakuwa sawa na Kristo, mkono wa kushoto ndo nitasimama. Mkono wa kushoto wa Yesu Kristo, hapo ndo nitasimama. Tunazaliwa tukiwa waovu, tukiwa wachafu kweli, tukiwa na mbegu ya dhambi ndani yetu kutoka kwa Adam. Tunazaliwa tukiwa na mbegu ya dhambi. Tuangalie kitabu cha Kutoka, Kutoka 2:16, Mwanzo 2:16, samahani,
Mwanzo 2:16.
na 17.
Mwanzo 2.
Mwanzo 2:16 hadi 17.
Mwanzo 2:16 hadi 17. Maandiko matakatifu yanaelezea hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ya, hii ni amri Lydia ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Hii ni amri Abraham na Winfrida ambayo Mungu alimpa mwanadamu katika bustani la Edeni. Amri aliwapa akawaambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani. Mstari wa 17 anawaambia, lakini kamwe usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa. Hii ni amri Adamu alipewa, na hii amri Adamu akakosa kutii sauti ya Mungu. Akakosa kutii sauti ya Mungu. Vile vile leo mimi na wewe tunakosa kutii sauti ya Mungu kutoka mbinguni. Anapotuongelesha, anatuambia tusiende katika hii njia, lakini tunapuuza kwa sababu ya mioyo yetu miovu, kwa sababu ya mioyo yetu migumu. Adamu alipuuza. Adamu ndiye aliongeleshwa na Mungu na akapuuza. Adamu alipewa amri, usile mtu wa ujuzi wa kujua mema na mabaya. Lakini Adamu hakutilia maanani. Hakutilia maanani, alichukulia mzaha, alichukulia mchezo. Kama vile mimi na wewe leo tunaambiwa tutubu na tugeuke, na tunachukulia mchezo tu. Tunachukulia kwamba kesho ni Siku nitasikia, kesho kutwa ni siku nitasikia. Yule yule Mungu alikuwa anazungumza na Musa na Adam na wana wa Israeli jangwani, huyo huyo ndo Mungu tunayemwabudu leo. Mungu habadiliki. Mungu habadiliki, ni yule yule jana, leo na kesho. Kwa hivyo kama alimpa Adam amri na akaivunja, na alimwambia vizuri, hakika siku utakapokula, siku utakapovunja hii amri utakufa. Adamu akavunja amri, akafa kiroho. Halafu mimi na leo Mungu anatuonya. Leo Mungu anakuonya Lydia. Leo Abraham Mungu anakuonya. Winifrida Mungu anakuonya. Wekesa, Franklin na wale wengine. Mungu anawaonya. Msiende katika hii njia inayoelekeza katika mauti. Lakini unaambia Mungu, nimechagua hiyo njia. Sijachoka na dhambi. Sijachoka na mizaa na masengenyo. Sijachoka. Angalia asili yako vizuri mahali ulitoka. Zaburi 51 mstari wa 5 inasema tulizaliwa tukiwa waovu. Hiyo tuzaliwa tukiwa waovu. Kuna makosa yalikuwa yamefanyika huko nyuma, na ndio tunaenda kuona. Kuna makosa yalifanyika na baba zetu ambao ni Adam wa kwanza. Wazazi wetu wa kwanza walifanya makosa, wakaasi, tukazaliwa tukiwa waasi. Tuangalie Mwanzo 3:6 hadi 7.
Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 3:6 hadi 7. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. 7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Yeah, kutokutii. Wamevunja amri tayari. Waliambiwa wasile, sasa wamekula. Wamevunja amri ya Mungu. Adam na mke wake Hawa wamevunja amri ya Mungu. Kwa sababu ya nini? Kutokutii. Wamekosa kusikiza Mungu, wakamsikiza shetani. Wamekosa kumtii Mungu, wametii sauti ambayo ni ya baba wa huu ulimwengu ambaye anakudanganya leo, ambaye anadanganya ulimwengu leo. Wakati Mungu anakuambia usitembee katika hii njia, unakosa kutii Mungu, unamtii shetani. Hivyo hivyo ndo Adamu alifanya. Adamu aliambiwa siku utakula utakufa, usile mti wa ujuzi wa kujua mema na mabaya. Lakini mstari wa 6 na 7 katika Mwanzo 3 tunaona Adamu alikula. Adamu alikula tunda ambalo Mungu alikuwa amewaamuru wasile. Na wakati walikula, maandiko yanasema macho yao wawili yote yakafumbuliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi. Wakashona majani ya mtini wakajifunika. Kutokutii sauti ya Mungu. Mungu anatuambia tusiende hivi, tunaenda hivi. Adamu aliambiwa, alipewa amri tu nyepesi, usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Adamu akala. Baada ya kukula, Mwanzo 3 mstari wa 8 hadi 10.
Mwanzo 3 mstari wa 8 hadi 10. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunguka. Adamu na mkewe wakajificha katikati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Yeah, Adamu amevuja amri ya Mungu, na baada ya kuvuja amri ya Mungu, badala wakuje mbele za Mungu waombe msamaha, Adamu anajificha.
Wanajificha katikati ya miti. Vivyo hivyo leo ndo Mungu anakutafuta kama mwenye dhambi, anataka utoke katika dhambi zako uje katika nuru, lakini unazidi kujificha katika dhambi. Unazidi kujificha katika dhambi kama vile Adamu alivyokuwa anajificha. Badala utoke katika uovu uje katika nuru. Mungu ametuma watumishi wahubiri injili ya toba ili ukombolewe, lakini bado unazidi kujificha katika dhambi, unazidi kujificha katika giza, unazidi kujificha. Hii ndio asili ya kila mwanadamu, Lydia na Abraham. Kila mwenye dhambi hataki atoke kwa dhambi, anafurahia yale maisha machafu. Mungu anataka akutoe pale, lakini unang'ang'ania ukae pale pale. Adamu ameasi. Adamu amefanyika mwenye dhambi kwa kutokutii amri ya Mungu. Hawa amefanyika mwenye dhambi kwa kutokutii amri ya Mungu. Aliambiwa usile, amekula. Amefanyika mwenye dhambi. Dhambi imeingia ulimwenguni. Sasa dhambi imeingia ulimwenguni, na kupitia huyu Adamu, wakati dhambi imeingia ulimwenguni, mimi na wewe tumekuwa katika viuno vyake. Dhambi inatufikia sisi, inakufikia wewe Lydia, inafikia kila mmoja ambaye anazaliwa baada ya Adamu kuasi. Kutoka hapo kila mmoja anafanyika mwenye dhambi. Yeyote anayezaliwa anazaliwa akiwa mwenye dhambi. Yeah, hata Fred, wewe ni mwenye dhambi. Na Mungu hataki tuendelee kujificha. Mungu hataki tuendelee kujificha Lydia. Mungu hataki tuendelee kujificha katika dhambi. Anataka utoke hapo uje katika nuru. Mungu afurahishi wakati unajificha katika giza. Anataka utoke katika hiyo giza uje katika nuru, ili akuangazie kwa nuru ambayo ni Yesu Kristo. Ukiangalia mstari wa 9, Mungu anamuita Adam. Anamuuliza, Adam uko wapi? Adam, Adam uko wapi? Hivyo ndio Mungu anakuita Abraham na Winifrida. Anakuuliza, Abraham uko wapi? Winifrida uko wapi? Lydia uko wapi? Lakini Winifrida, lakini Lydia na Abraham wamejificha katikati ya miti, wamejificha katika giza ili Mungu asiwaone. Giza ni dhambi zako, giza ni uasherati wako, giza ni uzinzi wako, giza ni masengenyo yako, giza ni uovu wako wote ambao unaushiriki na hutaki kutoka kwa huo uovu uje katika nuru. Mungu anataka utoke katika hiyo giza. Haijalishi umefanya nini, haijalishi umekuwa mwovu namna gani. Yesu anataka hiyo mizigo. Hiyo mizigo ndio ilisababisha Yesu atoke mbinguni aje ulimwenguni ili utue hiyo mizigo kwake. Hiyo mizigo ndio Kristo anataka. Wacha kujificha. Wacha kujificha. Usijifiche kama Adam. Usijifiche katika uovu. Ya wewe mwenye dhambi na unaendelea kujificha katika dhambi, unaendelea kujificha katika giza, utasaidika vipi? Utasaidika vipi? Utasaidika vipi? Mwanzo 3 mstari wake ni wa 16 hadi 19.
Mwanzo 3 mstari wa 16 hadi 19, akaambia mwanamke, hakika nitazidisha uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. 17 Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu Utala mazao yake siku zote za maisha yako. 18. Michongoma na miba itakuzalia, naye utakula mboga za kondeni. 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Yeah, kwa kutokutii kwa Adamu, ardhi imelaaniwa, ulimwengu umelaaniwa, sote tumefanyika wana wa laana kupitia mtu mmoja tu ambaye ni Adamu. Yeah, ukiangalia mstari wa 16, Mungu anasema kwa mwanamke nitakuzidishia sana utungu wakati wa kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto, tamaa yako itakuwa kwa mmeo naye atakutawala. Hawa walikuwa wanakaa tu maisha mazuri, lakini sasa laana imempata. Kwa nini? Kwa sababu wamesikiza sauti ya shetani, wakakataa kutii chenye Mungu alikuwa amewaagiza kutoka mwanzo alipowaweka katika bustani la Edeni. Wamepuuza Mungu, wakakubaliana na shetani. Tumefanyika wana wa laana. Umelaaniwa Lydia, Abraham umelaaniwa, sote tumefanyika laana. Kwa sababu ya nini? Kwa kutokutii kwa mtu mmoja tu. Na hiyo ndio asili yako, ndio asili yangu. Tumefanyika laana kutokana na baba ambaye ni Adam. Wamekataa tu kutii sauti ya Mungu. Usile mti wa ujuzi wa kujua mema na mabaya. Shetani amekuja, amewaambia tu ati Mungu alisema, na wakatii. Ya tena shetani anakuja na ujeuri, ati Mungu alisema. Wakadanganyika, wakatii sauti ya shetani, wakala, wakavunja amri. Dhambi ikaingia ulimwenguni. Dhambi ikaingia ulimwenguni, ikakufikia Lydia na ikanifikia mimi. Kutoka hapo kila mtu anayezaliwa anazaliwa akiwa na moyo wa dhambi, anazaliwa akiwa na mbegu ya dhambi ndani yake. Na venye unazidi kukua, ile mbegu ya dhambi inaanza kutoa matunda ambayo ni uasherati, ambayo ni uzinzi, ambayo ni chuki, ambayo ni hasira, ambayo ni kuchukiana, kutokusamehe. Maovu yote yanatokana na hiyo mbegu ambayo tumezaliwa nayo ikiwa ndani ya mioyo yetu. Kuwa makini sana Lydia. Yeah. Hii inafaa kama uko ndani ya Kristo, inafaa ikushtue na utoke katika huo usingizi ambao umelala. Usingizi wa kufikiria unaweza kaa katika mchezo wote huu na ukaingia mbinguni. Haiwezekani mpaka uzaliwe mara ya pili. Tofauti na hiyo uingie jehanamu. Mungu hana shirika na dhambi. Ya dhambi imekuja ulimwenguni, nimeleta suluhisho, umepuuza suluhisho, ingia jehanamu. Ya kama unaamini kuna mbinguni, unafaa uamini pia jehanamu ipo. Kama unaamini kuna Mungu na kuna shetani, mbona usiamini kuna jehanamu kwa ajili ya wanafiki ambao wamekataa kuamini kweli? Toka katika huo usingizi Lydia, Abraham na Winifrida, na kila mmoja ambaye atasikia hii sauti, atakutana hii sermon ambaye hajaamini Kristo, toka katika huo usingizi. Umezaliwa ukiwa mwovu na mpaka uzaliwe mara ya pili ili upate kuingia mbinguni, ufanyike mmoja katika familia ya Yesu Kristo. Ya sisi sote ni wana wa laana kutokana na uasi ambao Adamu ameufanya Edeni. Hiyo ndo asili yako na ndo asili yangu. Tunazaliwa na moyo mwovu, moyo ambao umejaa dhambi, moyo ambao hatufundishi kukasirika. Lakini mtoto akifikisha miaka 4 ashaanza kukasirika. Ya Fred ako hapa. Fred hajafundishwa kukasirika, lakini anakasirika sana. Anakasirika sana akikosewa. Kwa nini? Moyo wake kutokana na uasi wa Adamu bustani la Edeni.
Fred amezaliwa na moyo mbaya, moyo ambao una mbegu ya dhambi ndani yake, na mpaka akutane na Kristo azaliwe mara ya pili. Warumi 5 mstari wa 12.
Warumi 5 mstari wa 12. Warumi 5 mstari wa 12, maandiko matakatifu yanasema hivi: Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ya hivyo ndo maandiko yanasema. Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maandiko yanaweka wazi kila kitu. Dhambi iliingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja ambaye ni Adam. Kupitia Adam dhambi imeingia ulimwenguni, na hivyo kupitia huyu mtu mmoja mauti ikawafikia watu wote. Yeah, mauti imenifikia, mauti imekufikia Lydia, imefikia Griffin, imefikia Sam na Ham. Kutokana na nani? Adam. Kutokana na uasi wa Adam, bustani la Edeni, dhambi ikaingia ulimwenguni na ikafikia kila mtu. Mauti ikafikia kila mtu. Sote tunazaliwa tukiwa wafu. Sote tunazaliwa tukiwa wafu mbele za Mungu. Tunazaliwa tukiwa na mbegu ya dhambi ndani yetu. Tunazaliwa tukiwa na uovu ndani yetu. Tuangalie Mwanzo 15 mstari wa 4.
Mwanzo 15 mstari wa 4. Maandiko matakatifu yaeleza hivi: nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyo hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Unaweza soma tena.
Mwanzo 15 mstari wa 4. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyo hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Ya maandiko yanaweka wazi kwamba watoto wanatoka katika viuno vya wanadamu, viuno vya mwanaume. Watoto wanatoka katika kiuno cha mwanaume. Na wakati Adamu anaasi bustani la Edeni, mimi na wewe tulikuwa katika viuno vyake. Mimi na wewe tulikuwa katika viuno vya Adamu. Na wakati aliasi kutoka pale, kila mwanadamu ambaye anazaliwa, anazaliwa na ile mbegu ya dhambi. Kwa nini? Tulikuwa katika viuno vyake wakati alikosa kutii sauti ya Mungu na akala tunda ambalo Mungu alikuwa amemwamrisha asile. Kwa hivyo kutoka pale Lydia anazaliwa akiwa na moyo muovu, anazaliwa akiwa na mbegu ya dhambi, anazaliwa akiwa na moyo wa dhambi, moyo wa kutamani, moyo wa uzinzi, moyo wa uasherati, moyo wa ulevi. Wanaume wanazaliwa nao. Kila mtu ambaye anatenda maovu mwanzo wake ni hapa kwa Adam. Hapo ndo mwanzo. Hapo ndo mwanzo wa maovu. Kupitia huyu Adam. Kupitia huyu Adam. Maana tulikuwa katika viuno vyake. Kupitia yeye sasa kila mtu anazaliwa akiwa mwenye dhambi. Kila mtu anazaliwa akiwa mwovu. Kwa hivyo tuwe waangalifu na ili tupate kutambua kweli asili yetu, mahali umetoka na mahali nimetoka na mahali dhambi imeanzia. Kuwa mwangalifu hasa kwa wale ambao hawajaamini. Yeah. Tusiwe wapuuzaji. Warumi 5:12 nasema Dhambi iliingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja ambaye ni Adam, na hivyo mauti ikawafikia watu wote. Kwa nini mauti inafikia watu wote, hata wale ambao hawakutenda dhambi? Kwa sababu sote tumezaliwa baada ya Adam, tumetoka katika viuno vyake. Tumetoka katika viuno vyake. Tumetoka katika viuno vya Adam. Kwa hivyo kama Adam ameasi, na mimi nimezaliwa nikiwa muasi. Hana amezaliwa akiwa muasi. Lydia mnazaliwa ukiwa muasi. Na hiyo ndo asili ya kila mwanadamu ambaye anapumua, haijalishi uko katika dini gani, uwe Uislamu, uwe unaabudu ng'ombe. Hiyo ndo asili ya kila mwanadamu. Kwa nini? Tumetokana na Adam, ndio maana tunaitwa wanadamu, wana wa Adamu. Zaburi 51 mstari wa 5.
Zaburi 51 mstari wa 5. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani.
Ya, hivyo ndo maandiko yanasema. Baada ya Daudi kufanya huu uovu na huyu mwanamke, Mungu alipata kumpa ufunuo, akatambua kwamba kutoka Edeni yeye ni mwenye dhambi. Tangu hata mbegu za baba yake zilivyoingia kwa mama yake, alifanyika kiumbe ambacho sio kitakatifu mbele za Mungu, ni kiumbe ambacho ni mwenye dhambi tayari. Ni mwenye dhambi tayari. Huu ni ufunuo ambao Mungu aliupokea, Daudi aliupokea kutoka kwa Mungu. Na ndio maana hata mwenye dhambi yoyote, ili uanze kutubu, ili uanze kuungama, lazima ukutane na neno la kweli, upokee ufunuo wa dhambi zako, utambue asili yako, ujitambue. Mimi kumbe nilizaliwa mwenye dhambi, ndiyo. Na ndio maana ninafanya uzinzi, ninafanya uasherati, ninalewa pombe, ninapiga punyeto, ninakasirika. Kumbe ni moyo mwovu ambao nimezaliwa nao. Lazima mwanadamu afahamu hili, upokee ufunuo wa dhambi ili upate kuungama uovu wako. Hautatubu wakati haujui makosa. Hautatubu dhambi wakati haujui imeanzia wapi. Yeah. Siwezi nikaanza kuungama uzinzi, uasherati na sija kukutana na neno likanionya kwamba uzinzi utanipeleka jehanamu kama sitatubu na kuungama kikweli na kufungua moyo wangu mbele za Mungu bila uoga wote, niungame dhambi zangu zote kwa huzuni na nihuzunikie maovu kama vile nilivyokuwa nayafurahia, mpaka kukutana na neno la kweli. Daudi alipokea ufunuo wa dhambi zake na akatambua kweli huu uzinzi ambao nimeufanya na Mungu amemtuma Nathan haje kunionya, hakika kama sitaungama utanipeleka jehanamu. Utanipeleka jehanamu. Kwa nini? Mungu hana ushirika na dhambi, na Mungu haheshimu mwanadamu, haijalishi ni mfalme ama wewe ni nani, haijalishi. Mungu atakuweka jehanamu. Haijalishi unafanya kazi gani, uko na cheo gani, unakaa maisha gani. Mungu kama hautaungama dhambi na kutubu na kugeuka na kumwamini Yesu Kristo, hatakuweka jehanamu. Yeah. Daudi aliona asili yake. Aliona asili yake kikamilifu na akashuka, akavunjika, akabondeka. Akaanza kulilia Mungu rehema. Wewe uko hapo umeona dhambi zako, umetambua wewe ni mwasherati, wewe ni mzinzi, lakini unaendelea kuchezea hii neema ambayo Mungu amekupa ya toba. Bado unacheza tu. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana hii nafasi ambayo unaichezea. Uende ukakosa kuona kesho. Maana kesho ni ya Mungu. Hakuna mtu hakuna lazima ya kuona kesho. Sina lazima, hauna lazima. Kwa hivyo nafaa niwe makini sana.
Daudi alitambua kutokana na uasi wa baba yetu Adam, kumbe mimi nilizaliwa mwenye dhambi, nilizaliwa na moyo ambao ndani yake kuna mbegu ya dhambi, na ndio maana nimezini na Bathsheba. Kwa nini? Moyo wangu una mbegu ya dhambi ndani yangu. Inafaa iwe kwako hivyo. Inafaa iwe kwako hivyo. Uone, uwe na huu moyo ambao Daudi alikuwa nao. Wakati Daudi amepokea huu ufunuo kwamba yeye alizaliwa mwenye dhambi toka tumboni mwa mama yake, mimba yake ilipokelewa hatiani, Daudi alishuka. Lakini wewe unatambua uovu wako na bado unabaki mwenye kiburi. Unabaki mwenye kiburi, unabaki mwenye ujeuri. Na unatarajia katika hii hali uingie paradiso. Paradiso haiwezi ikaingia wanafiki. Yale makao ni special kwa watu ambao wameona dhambi zao, wakapokea huzuni ya kimungu, wakatubu na wakageuka, wakamwamini Kristo. Kwa hivyo kuwa makini sana na utambue jehanamu sio mahali pa mchezo. Wakati unachezea dhambi, unafaa utambue jehanamu sio mahali pa mchezo. Kwa hivyo kama Mungu amekupa neema, maana toba ni neema, huzuni wa kimungu ni neema. Kama Mungu amekupa hivi vitu, tafadhali acha kuzichezea. Acha kucheza. Zaburi tunazidi kuona asili yetu, zidi ambazo tunazaliwa na moyo ambao ni muovu mbele za Mungu, jinsi ambavyo tunazaliwa na moyo ambao uko na mbegu ya dhambi ndani yake. Zaburi 58 mstari wa 3.
Zaburi 58 mstari wa 3. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo.
Yeah. Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao. Yeah, wasio haki ni watu ambao hawajahesabiwa haki kupitia tendo la haki la Yesu Kristo. Hao ndo wasio haki. Mtu yeyote ambaye hajahesabiwa haki, mtu yeyote ambaye Kristo hajaumbika katika moyo wake, huyo ni mtu ambaye hana haki. Ni mtu ambaye ni muovu. Ndio maana maandiko yanasema wasio haki, waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao, toka tumboni, toka tumboni. Kuwa makini sana Lydia. Toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi na husema uongo. Ya mtu yeyote ambaye hajaokoka ni mkaidi. Mtu yeyote ambaye hajaamini kazi ya msalaba ni mkaidi. Kutoka wapi? Kutoka tumboni. Amezaliwa na ile mbegu ya uasi iko ndani yake. Mbegu ya uasi iko ndani yake, mbegu ya dhambi kutoka Edeni iko ndani ya moyo wake na ndio inamtawala. Ndio maana unapata mtu hajaokoka, moyo wako umejawa kiburi. Moyo wako umejawa kiburi, umejiinua. Na hakuna nafasi ya neno la Mungu ndani ya moyo wake. Unapata ni mpuuzaji katika neno la Mungu, analichukulia kwa wepesi. Kwa nini? Ndani ya moyo wake hakuna nafasi ya neno la Mungu. Moyo wake una mbegu ya dhambi. Na ndio maana anapingana na kweli. Yeah, tunazaliwa tukiwa wapotovu na wakaidi na wahongo. Vinywa vyetu tunazaliwa vikiwa tu vinasema uongo kutoka tumboni. Watoto wadogo hawafundishwi kudanganya. Kwa nini? Ni mbegu iko katika moyo wake. Ni mbegu iko katika moyo wake. Kwa hivyo unastahili utambue hili. Na kama uko katika hii hali, unafaa ujue hakuna kitu unaweza ukafanya. Na huwezi ukajitoa hapa. Unahitaji mkono wa Mungu. Unahitaji mkono wa Mungu, unahitaji Yesu Kristo. Hakutoe hapa mahali pa ukaidi, mahali pa kusema uongo. Kwa nini? Umezaliwa hivyo, umeumbwa hivyo katika tumbo la mama yako, na akakubeba miezi 9 katika ile hali, na akakuzaa katika ile hali, na ukakua mpaka umekuja umekutana na hili neno. Uovu Umepokea ufunuo wa huu uovu kwamba mimi kumbe nimezaliwa na mbegu ya dhambi ndani yangu. Alafu sasa uchukue hatua. Hatua ni gani? Ni kuanza kuungama maovu ambayo Mungu anakuonyesha, hata dhambi ambayo umezaliwa nayo. Hii dhambi ambayo tunazaliwa nayo ndiyo inazaa maovu, ndio inazaa uasherati, uzinzi, ulevi, ndio inazaa chuki, hasira, fitina, faraka, husuda, ulevi. Hiyo mbegu ya dhambi ndio inazaa haya maovu yote. Kungekuwa ndani ya moyo wako hakuna mbegu ya dhambi, haungekuwa unatamani wanaume ambao sio mume wako, haungekuwa unatamani wanawake ambao sio mke wako, haungekuwa unatamani kulala na mtu ambaye hamjaoana naye, ndoa ya kibibilia, ndoa takatifu. Haungekuwa na hiyo tamaa. Kwa nini? Haiko ndani ya moyo wako. Lakini kwa nini unatamani? Kwa sababu iko katika moyo wako, ni mbegu. Na hii mbegu mpaka ufe na uzaliwe tena kupitia mauti ya Yesu Kristo. Na yote hayo yanafanyika kwa njia ya imani. Ya, hakuna kitu unaweza ukafanya, hakuna kitu naweza nikafanya. Mimi nishiriki neno, uone uovu wako na ulilie Mungu rehema na uone akakuokoa. Kwa nini? Yeye ni mwingi wa rehema. Ya, ni mwenye hasira kwa wale ambao hawataki kutubu na kugeuka, lakini ni mwenye rehema kwa wale ambao wanaomba rehema kutoka kwake. Isaya 48 mstari wa 8. Tunazidi kuona jinsi ambavyo tunazaliwa.
Isaya 48 mstari wa
8.
Isaya 48 mstari wa 8. Naam, hukusikia, naam, hukujua, naam, tokea zamani sikio lako halikuzibuka, maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako.
Yeah. Hivyo ndo maandiko anasema. Lydia na Abraham na Winifrida. Hivyo ndo maandiko anasema, ninafahamu vyema jinsi ulivyo mdanganyifu, uliitwa mwasi tangu kuzaliwa kwako. Kutokana tu na uasi wa Adam, pia wewe unaitwa mwasi, pia mimi naitwa mwasi. Kwa nini? Yule ndo baba yetu wa kwanza. Adam ndo baba ya kila mwanadamu ambaye amezaliwa. Tulitoka katika viuno vya Adam. Na kama tumetoka katika viuno vya Adam na Adam ni muasi, ameasi amri ya Mungu, sote tunazaliwa tukiwa waasi kutoka pale, tukiwa wenye hila, tukiwa wadanganyifu, tunazaliwa tukiwa wakosaji. Tunazaliwa tukiwa hatuna kweli ndani yetu. Tunazaliwa tukiwa waovu kikamilifu. Yeah. Mbegu ya dhambi iko ndani yako wakati unazaliwa. Mbegu ya dhambi iko ndani yangu wakati nazaliwa. Kwa hivyo ni vyema utambue asili yako. Ni vyema na mimi pia nitambue asili yangu. Na baada ya kutambua kama Kristo hajaumbika katika moyo wangu ama moyo wako, nafaa nichukue hatua, sio niendelee kucheza na dhambi, sio niendelee kuchezea uovu. Kama kuna kitu hatari katika huu ulimwengu, hata sio magonjwa yanashika watu, sio kansa wala sio ukimwi. Kama kuna kitu hatari ni mwanadamu kukufa akiwa mwenye dhambi. Hiyo ndio kitu hatari zaidi kwa maisha ya mwanadamu. Kukufa ukiwa mwenye dhambi, ukiwa hujaamini kazi ya msalaba, hiyo ndio kitu hatari zaidi ulimwenguni. Maana maisha yako yote yatakuwa ya mateso. Maisha yako yote yatakuwa ya mateso. Hapa ulimwenguni hatuteseki. Ukiingia jehanamu ndo utatambua mateso ni nini. Ukiingia jehanamu ndo utatambua mateso ni nini.
Tunazaliwa na mbegu ya dhambi ndani yetu, na ile mbegu ya dhambi ina matunda. Matunda yake ni maovu. Uovu ndo mbegu ya ile dhambi ambayo iko ndani yako. Lydia. Tuangalie kitabu cha Marko 7:21 hadi 23.
Marko Mtakatifu 7 mstari wa 21 hadi wa 23. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, ila ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. 23. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu najisi.
Ya hivyo ndo maandiko anasema Lydia na Abraham na hata Winifrida na yeyote pale nje ambaye hajaamini kazi ya msalaba. Maandiko anasema haya maovu yote ambayo yameorodheshwa mahali hapa yanatoka ndani ya moyo. Kwa nini yanatoka ndani ya moyo? Kwa sababu hapo ndani ya moyo ndo penye mbegu ya dhambi. Ndani ya moyo wa mwanadamu hapo ndo penye mbegu ya dhambi. Kwa hivyo ile mbegu ndo inazaa haya maovu yote. Mstari wa 21 inasema kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. Ya mawazo mabaya yanatoka ndani ya moyo wa mtu. Kwa nini? Hapo ndo penye kina, ndo mwanzo wa kila kitu pale. Ndo mahali mbegu iko ya dhambi. Mawazo mabaya yanatoka ndani, uasherati unatoka ndani ya moyo, wizi unatoka ndani ya moyo, uuaji unatoka ndani ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu huo moyo ni mwovu. Huu moyo ni mwovu. Mtu ambaye ameamini kazi ya msalaba, haya mambo hayawezi yakapatikana kwake. Kwa nini? Amepokea moyo mpya. Amepata moyo mpya. Lakini kama haujaamini, haya ndo yako ndani yako. Kwa sababu moyo wako ni mwovu. Moyo wako ni ule ule wa kutoka Edeni, tangu uasi. Moyo wako ni ule ule umezaliwa nao, na hadi uzaliwe mara ya pili. Ndio maana panahitaji la mwanadamu yeyote ambaye amezaliwa na mwanamke kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya imani, kuamini kazi ya msalaba. Ndio maana panahitaji. Kwa nini? Ili apate DNA ya Yesu Kristo, atoke kwa hii DNA ya Adamu wa kwanza. Ndani ya mtu panatoka pia uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matusi, matukano. Matukano. Hata watoto wadogo wanatukana na hawajaifundishwa, hawajaingizwa darasani wakaambiwa tukana hivi. Wanatukana kwa sababu mbegu ya dhambi iko ndani yao. Wamezaliwa na ule ule moyo wa Adam kutoka Edeni. Mbegu ya uasi, ni wana waasi. Yeah, sisi ni waasi toka tumboni. Matukano, kiburi. Kiburi, kiburi. Hii ni moja ya dhambi ambayo karibu kila mwenye dhambi iko ndani yake hii. Karibia kila mtu wa mataifa ambaye hajaamini iko ndani yake kiburi, majivuno na ujeuri. Watu ambao hawajaamini, haya yako ndani ya mioyo yao. Unawaambia hivi, wanakuambia sitaki. Kwa nini? Moyo wao ni muovu. Moyo wao hauna uvumilivu. Hawana roho wa Kristo. Hii ndio asili ya kila mwanadamu wakati anazaliwa. Sote tumezaliwa hivyo. Sote tumezaliwa hivyo. Tumebadilishwa na Injili. Injili ndio inabadilisha.
Injili ndio inaokoa, injili ya Kristo Yesu wa Nazareti. Kiburi, ujeuri, majivuno yanatoka ndani ya moyo, na upumbavu. Upumbavu huo ni mwingi sana kwa watu wa mataifa. Mstari wa 23 inasema maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Haya maovu yote Lydia, haya maovu yote yanatoka ndani ya moyo wa mtu, halafu ndo yananajisi mwili sasa. Yanaanza kukusukuma kwa uasherati, uzinzi, wivu, hasira. Haya maovu yote, wizi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, yote yanatoka katika moyo, ndio yanakusukuma tu uendelee kutamani kukaa katika yale maisha, uendelee kutamani kukaa katika yale maisha. Kwa nini? Mwili unafurahia ile hali. Mwili unafurahia ile hali. Na mpaka ukutane na Kristo kwa neema yake akutoe katika hiyo hali. Kwa neema tu. Si kwamba ati kuna kitu chema utafanya, hapana. Hauwezi ukafanya kitu. Matendo yako yote hata yenye unafikiria ati uliwahi fanya vizuri, Mungu anasema ni matambara machafu. Jaribu kufikiria penye umesaidia maskini. Lakini kama hujaamini kazi ya msalaba, hizo mausaidizi zote Yesu anasema yote ni matambara machafu. Utahesabiwa haki kwa tendo langu mimi Yesu. Kwa tendo la haki la Yesu Kristo ndo unahesabiwa haki. Hakuna kitu unaweza ukafanya. Hakuna kitu leader unaweza ukafanya. Hata toa milioni kila siku lisha watu wa Kongowea, Mungu anasema yote ni matambara machafu. Kwa nini? Haya matendo yako hayawezi akakuhesabia haki, hayawezi akaosha dhambi zako, hayawezi akang'oa moyo mbaya ambao uko ndani yako. Hayawezi. Ndio maana Yesu wa Nazareti alikuja. Yeah. Mwanzo 5, Mwanzo 6, tuangalie 6 samahani. 6 mstari wa 6 mstari wa 5 hadi 8.
Kitabu ni cha Mwanzo 6 mstari wa 5 hadi wa 8. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. 6. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. 7. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimemfanya. 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Ya, hivyo ndo Mungu anasema. Mungu anasema mawazo ya moyo wa mwanadamu. Aliangalia tu akiwa mbinguni akaona mawazo ya moyo wa mwanadamu muda wote ni maovu. Muda wote mwanadamu anafikiria uzinzi tu, anafikiria wizi tu, anafikiria uasherati tu. Mungu akaangalia akasema, moyo wa wanadamu muda wote anafikiria maovu. Mungu anasikitika. Kwa nini anasikitika? Akiangalia moyo wa Lydia anaona huu ni ule moyo wa Adam tu. Huu ni ule moyo tu wa uovu, moyo wa uasi. Yeah. Mstari wa 5, Mwanzo 6 mstari wa 5 inasema Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani, na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wowote ulikuwa mbaya. Na hivyo hivyo ndio iko leo. Mungu anasikitika sana. Kwa nini? Mioyo ya wanadamu inafikiria tu kuridhisha miili yao, sio kumpendeza Mungu.
Wanafikiria wafanye uzinzi, waridhishe miili yao. Yote yanatokana na moyo. Kwa nini? Moyo ni muovu. Moyo ni muovu. Moyo ni muovu. Ya huyu mtu hajapokea moyo mpya, hajapata moyo mpya ambao ni moyo wa Yesu Kristo, hana kabisa. Na ndio maana kila wazo linalokuja katika fahamu zake na fikira zake na akili zake muda wowote ni dhambi tu. Kwa nini? Moyo wako umejaa dhambi, moyo wako una mbegu ya dhambi. Ndio maana anafikiria tu maovu, anafikiria tu maovu. Mstari wa 6 inasema Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani. Moyo wa Mungu unajaa masikitiko. Kwa sababu ya dhambi na maovu, mwanadamu anasikitisha moyo wa Mungu. Mungu anasikitika. Kwa nini nilimuumba Lydia? Kwa nini nilimuumba Abraham? Kwa nini nilimuumba Winifrida? Mungu anasikitika. Akiangalia anaona Morris tu anafikiria tu uzinzi, uasherati. Mungu anasikitika. Yote inatokana na mbegu ya dhambi kwa katika moyo wa mwanadamu. Hiyo ndio inafanya Mungu anasikitika. Mungu anasikitika. Mstari wa 7, kwa hiyo Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba kutoka kwenye uso wa dunia, wanadamu na wanyama pamoja na viumbe vitambaavyo na ndege wa angani, kwa maana nasikitika kuwaumba. Hivyo ndio Mungu anasema. Kwa sababu ya uovu wa wanadamu, Mungu anachukua mawazo mengine ya kufutilia mwanadamu mbali. Anachukua moyo mwingine wa kufutilia mwanadamu mbali, amuondoe katika ulimwengu. Kwa nini? Mwanadamu hataki kugeuka. Hata injili ya toba inapokuja anapuuza, hataki kugeuka, atoka katika zile njia mbaya. Hata anapoambiwa hata hii njia hataki, anakwamilia ile njia tu ya uovu, anaikwamilia. Mungu anazidi kusikitika, anazidi kusikitika. Kwa nini? Hawa watu hawataki kugeuka. Hawa watu hawataki kugeuka. Katika kizazi cha Nuhu, Nuhu alikuwa anajenga safina tu akionya watu, lakini wanapuuza. Hivyo hivyo leo tu ndo watu wanaonywa, lakini bado wanapuuza, wanapuuza. Kwa nini wanapuuza? Kwa sababu asili yao si asili ya kurekebishwa, si asili ya kukubali maonyo. Ni asili ya ukaidi, ni asili ambayo ina uasi, ni uasi ambao uko katika mioyo yao. Mioyo yao ni miovu, mioyo yao ina mbegu ya dhambi. Sio watu wa kuonywa na wakubali maonyo, watu wa mataifa. Yeah. Kwa hivyo kama huyu ni wewe, kama huyu ni mimi, kama huyu ni wewe ambaye haukubaliani na maonyo ambayo Mungu anakuonya kutoka mbinguni, unastahili uhuzunikie moyo wako sana. Unastahili uhuzunike sana na uambie Mungu akutoe katika hiyo hali. Kama uko katika uzinzi na uasherati na haikusumbui, unapata usingizi tu vizuri, haikusumbui, uko katika maovu yote na hayajawahi futwa, hayajawahi futwa kwa damu ya Kristo, na unafurahia katika ile hali, unasikia tu bado kwa moyo wako una amani, unalala vizuri, haikusumbui. Haijalishi hata kama ni wewe mtumishi na umekuwa katika uzinzi na kondoo ambao unawaongoza na bado haikusumbui. Baada ya kuona ile asili ya dhambi, baada ya kuona asili yako kutoka viunoni mwa Adamu mpaka ukazaliwa mpaka leo na haikusumbui, unastahili ujihurumie kuliko mtu yoyote yule. Uzinzi na uasherati unafutwa kutoka mabegani mwako wakati umeamini kazi ya msalaba. Bila hivyo dhambi zako bado ziko juu ya mabega yako, wazibeba mwenyewe tu, wazibeba tu.
Unafaa uwe kama huyu mtu kwenye mstari wa 8, Mwanzo 6:8. Unafaa ung'ang'ane kupata kibali machoni pa Mungu. Unastahili ung'ang'ane kupata kibali machoni pa Mungu. Unastahili ugeuke. Ya Noa kufanya chochote ili apate kibali machoni pa Mungu. Alitii tu sauti ya Mungu. Nuhu alitii sauti ya Mungu tu, akafanya chenye Mungu alimwamrisha. Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu pamoja na nyumba yake. Inafaa iwe ni wewe Lydia, iwe ni wewe Abraham, iwe ni wewe Winifrida na hao ndugu wengine sita ambao wako Mbeya Tanzania. Hii inafaa iwe ni wewe mstari wa 8, Mwanzo 6 mstari wa 8. Ufalme wa mbinguni leo unachukuliwa na wenye nguvu. Sio nguvu ya kufanya tendo lolote, hauwezi ukafanya chochote. Ni nguvu ya kujitiisha kwa Mungu na kunyenyekea na kulilia Mungu rehema. Hiyo ndo nguvu ambayo unaweza tumia upate kibali machoni pa Mungu. Yakobo 1:15.
Kitabu ni cha Yakobo, waraka wa Yakobo 4:15.
1:15.
Waraka wa Yakobo 1:15. Neno la Bwana nasema hivi: alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
Hivyo ndo maandiko yanasema Lydia na Abraham na Winifrida na ndugu wengine wote wenye wanapokea huu ujumbe. Nasema tamaa mbaya ikishachukua miba, tamaa mbaya, Lydia kuwa makini sana. Tamaa mbaya ikishachukua miba uzaa dhambi. Uzaa dhambi. Nayo ile dhambi ikikomaa uzaa mauti. Kwa hivyo unastahili uwe makini sana na hili. Dhambi ambayo iko ndani yako, dhambi ambayo umezaliwa, moyo ambao umezaliwa nao ni moyo wa dhambi. Maandiko yanasema hiyo dhambi ikikomaa inazaa mauti. Na ndio maana unaona kila mtu ambaye ako katika dhambi ni mfu. Kila mtu ambaye hako katika dhambi amekufa. Waefeso 2:1 inasema hivyo. Sisi ni wafu katika dhambi na makosa yetu. Kwa hivyo kuwa makini sana, ung'ang'ane kunasuka kutoka katika huu mtego wa ibilisi. Mtego ambao ni dhambi. Mtego ambao ni dhambi, kuwa makini sana kujinasua pale. Na uwezi ukatumia nguvu zako. Ni kushuka na kunyenyekea na kutii kile Mungu anakuongelesha. Warumi 3. Tunazidi tu kuona asili yetu jinsi ambavyo tunazaliwa tukiwa waovu, tukiwa na moyo ambao ni wa dhambi. Warumi 3:10-18.
Warumi mlango wa 3 mstari wa 10 mpaka 18. Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutiaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira chini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. 15. Miguu yao ina mbio kumwaga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao.
Haya ndo maisha ya kila mwanadamu kutoka kwa Adamu wa kwanza, kutoka kwa asili yangu ya kuzaliwa na asili yako ya kuzaliwa. Haya mambo yote tunazaliwa yakiwa ndani yetu.
Kwa nini? Yanatokana na ile mbegu ya dhambi iko ndani yetu. Kwa hivyo yako ndani yako na yako ndani yangu. Yako ndani yako na yako ndani yangu. Maandiko yanasema hakuna mwenye haki, hakuna hata mmoja, mstari wa 10. Ya, tunazaliwa tukiwa katika hiyo hali. Tunazaliwa tukiwa hatuna haki. Ya, tunazaliwa tukiwa hatuna haki kabisa. Tunazaliwa tukiwa waasi. Na maandiko yanaweka wazi, ukiangalia Isaya 48 mstari wa 8, uliitwa mwasi toka kuzaliwa. Kwa hivyo hatuzaliwi na haki, tunazaliwa tukiwa waasi. Hakuna hata mmoja mwenye ufahamu. Ya, hatuzaliwi tukiwa na ufahamu wa Mungu. Tunapokea ufahamu wa Mungu wakati umeamini kazi ya msalaba. Ndio unapata mawazo ya Kristo, kupokea Roho Mtakatifu ambaye anamiminwa ndani yako wakati umeamini. Hakuna hata mmoja amtafutaye Mungu. Hakuna mtu wa mataifa ambaye anachukua muda wake kumtafuta Mungu. Kwa nini? Yeye anafurahia katika hali ya uovu. Wote wamepotoka, wote wameoza pamoja. Hakuna atendaye mema, naam hakuna hata mmoja. Hiyo ni kweli. Siwezi nikatenda mema. Kwa nini? Mbegu ya dhambi iko ndani yangu. Na kama mbegu ya dhambi iko ndani yangu, nje nitatoa tu maovu. Ni maovu tu yataonekana. Maovu tu ndio yataonekana. Makao yao ni makaburi wazi, kwa ndimi zao wao hufanya udanganyifu. Yeah. Uongo uko ndani yetu tangu kuzaliwa, udanganyifu uko ndani yetu tangu kuzaliwa. Haya yote ambayo yako katika kitabu cha Warumi 3:10 hadi 18 yanatokana na asili yetu kutoka bustani la Edeni. Yote hayo, miguu yao ina haraka kumwaga damu, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, maangamizi na taabu viko katika njia zao, wala njia ya amani hawaijui. Hakuna hofu ya Mungu machoni pao. Kwa nini hakuna hofu ya Mungu machoni pao? Kwa sababu wako na ile asili ya Adamu. Hawajapokea asili ya Adamu wa pili ambayo unaipokea wakati unaamini kazi ya msalaba, unazaliwa katika mauti ya Kristo. Mpaka ukutane na Kristo uzaliwe mara ya pili ndio upokee asili ya Kristo, uanze kutenda mema. Lakini bila hivyo wewe ni muasi tu. Mithali 6, hatuko mbali kumaliza. Mithali 6
Mithali 6
mstari wa 16 hadi 19.
Mithali 6, Mithali 6 mstari wa 16 hadi 19. Maandiko matakatifu yananena hivi: kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mwepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asema uongo, semaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Yeah, haya yote yanatokana na moyo muovu ama mbegu ya dhambi ambayo iko katika mioyo yetu tangu kuzaliwa. Ndio tunazaliwa tukiwa na macho ya kiburi, ulimi udanganyao. Yote yanatokana na ile mbegu ya dhambi kutoka bustani la Edeni. Tuangalie Kumbukumbu la Torati 1:43.
Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati 1:44. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1:44. Na Waamori walikuwa wakikaa.
43. Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 43.
Kumbukumbu la Torati 1:43. Basi niliwaambia msinisikilize. Basi niliwaambia msinisikize, bali mliasi Amri ya Bwana.
Ya maandiko hii yangu inasema hivyo niliwaambia, lakini hamkutaka kusikia. Mliasi dhidi ya amri ya Bwana, na katika kiburi chenu mlienda katika nchi ya vilima. Hii ndo Adamu alifanya pale Edeni. Ndo unaona tunazaliwa tukiwa na mbegu ya dhambi, tunaanguka katika maovu kuendelea na kuendelea mpaka tukutane na Kristo. Sasa tuzaliwe mara ya pili, tutoke katika huu uasi ambao Adamu alituweka ndani yake. Mungu alimwambia Adamu, lakini Adamu hakutaka kusikia, hakutilia maanani. Aliasi dhidi ya amri ambayo Mungu alikuwa amempa. Na hivyo sote tunazaliwa tukiwa waovu, tukiwa wenye mioyo ambayo kuna mbegu ya dhambi ndani yake. Tuangalie Warumi 3 mstari wa 19.
Warumi 3 mstari wa 29. Kitabu ni cha Warumi 3 mstari wa 29.
19.
Warumi 3 mstari wa 19. Basi twajua ya kuwa mambo yote anenayo, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
Ya hivyo ndo maandiko yanasema. Yangu nasema basi tunajua ya kwamba chochote sheria inachosema inawaambia wale walio chini ya sheria, ili kila kinywa kinyamazishwe na ulimwengu wote uwajibike kwa Mungu. Mtu yote ambaye hajaamini kazi ya msalaba, mtu yote ambaye hajakutana na Yesu Kristo, ako chini ya sheria. Maandiko anasema sheria inachosema inawaambia wale walio chini ya sheria, ili vinywa vyao ambao hawajaamini vifungwe na wawajibike kwa Mungu kwa njia ya toba, kwa kuungama dhambi zao na kutubu. Acha hiyo iwe ni wewe Abraham na Lydia, na iwe ni wewe Winifrida. Vinywa vyenu vimefungwa ili mpate kutubu na kugeuka kutoka maovu yenu na muweke imani kwa Kristo. Tufunge na Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30.
Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Maandiko matakatifu yanasema hivi: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, basi sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Ya zamani wakati wa ujinga, wakati wa uzinzi, zamani wakati wa sherati, zamani wakati wa tamaa mbaya, zamani wakati wa kufanya ulevi, kutokana na ile mbegu ambayo iko katika moyo wetu tangu kuzaliwa. Mungu anasema ametuvumilia na sasa anakuamurisha na ananiamurisha tutubu, tuungame dhambi zetu, tupokee msamaha wa dhambi. Anatuamurisha Mungu tutubu, tutoke katika hii asili ya Adamu wa kwanza, tuungame dhambi zetu ili kwa rehema na neema za Mungu tupate ondoleo la dhambi. Yohana 3 mstari wa 16.
Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ya Mungu alimtoa mwanao wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alimchinja hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, na akamdhihirisha nyakati hizi ili wanadamu wapate kuamini. Na kila mtu anayetubu na kuweka imani kwa Kristo apate msamaha wa dhambi, apate kuokolewa. Ndio maana Mungu alitoa hii dhabihu ambayo ni Yesu Kristo, mwanao wa kipekee, ili tuamini kazi yake aliyoifanya msalabani, tupate msamaha wa dhambi, tupate kukombolewa kutoka kwa uzinzi, kutoka kwa uasherati, kutoka kwa ulevi, kutoka kwa tamaa mbaya, masengenyo, hila Na mambo yote maovu, tupate kukombolewa kutoka katika dhambi zote na maovu yote ambayo tumeyafanya, hata dhambi ambayo tuliyoirithi kutoka kwa Adamu. Yote tunapoungama na kutubu na kuweka imani kwa Kristo tunasamehewa. Hayo ndo Mungu amependezwa tuyasikie siku ya leo. Mungu amependezwa tusikie hayo kwa siku ya leo kuhusu asili ya mwanadamu. Tumefahamu ya kwamba kutoka bustani la Edeni, Adamu alipohasi, mimi na wewe tumefanyika wahasi, na mpaka tuungame dhambi zetu na tutubu na tuweke imani kwa Yesu Kristo, tuoshwe kwa damu yake na kwa mwili wake tupatanishwe na Mungu, tufanyike watakatifu. Halafu kutoka hapo tukae maisha masafi, maisha ya utakaso mpaka mwisho. Yote yanafanyika kwa njia ya imani na ni kwa neema. Hakuna kitu unaweza ukafanya uokolewe. Chako ni utubu na ushuke chini, uungame uovu wako na ulilie Mungu rehema akukomboe, upate nguvu ya kushinda uzinzi na uasherati na ulevi na dhambi zingine zote, maana nguvu iko kwa Kristo kupitia mauti yake msalabani. Acha tufunge kwa maombi. Pokea sifa Mungu uliye juu sana, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu. Baba, tunasema asante kwa ajili ya hii sermon ambayo inawapa wanadamu ufunuo wa dhambi zao na kuwaonyesha ni jinsi gani ambayo tunazaliwa tukiwa waovu toka tumboni mwa mama zetu. Bwana Mungu, tumetambua asili yetu Bwana. Enda ukatupe huzuni ya kimungu, enda ukatupe toba, enda ukatupe imani, tupate kuamini kazi ya msalaba Bwana Mungu. Enda ukasamehe dhambi, enda ukasamehe makosa, enda ukasamehe uasi, enda ukasamehe kila aina ya dhambi ambayo tumeifanya mbele zako Bwana Mungu. Enda ukatunyenyekeze, enda ukatuweke chini ya miguu yako Bwana. Enda ukatupatanishe na wewe kupitia mwili wa Kristo na kupitia damu ya Yesu ukatuoshe Bwana. Na katika jina la Kristo lililo safi na tukufu tumeomba na hata kuamini. Amen.